Kitu pekee ambacho ni bora utajifanyia leo ni kuacha kulazimisha watu kwenye maisha yako, yaani kuacha kubembeleza au kufosi watu wakupende au wawe karibu yako. Yaani katika kitu bora na jema au chema ambacho utakifanya kwenye maisha yako leo hii ni kuacha watu waondoke, kuacha watu wasepe, kuacha watu wakukatae, kuacha watu wakuite majina ya ajabu, kuacha watu waondoke kwenye maisha yako, kwa sababu kadri unavyozidi kulazimisha watu wabaya au wasiofaa kwenye maisha yako waendelee kuwepo eti kwa sababu tu wewe unawapenda, unafunga milango kwa wale watu wako ambao ni watu wako wa kweli. Yaani kadri unavyozidi kuhang out na marafiki fake, ndivyo unavyozidi kufunga milango kwa ajili ya wale marafiki wa kukuinua kwenye maisha yako. Kwa hiyo achana na habari za kulazimisha watu wakupende au waendelee kubaki kwenye maisha yako. Kuna watu tumefanikiwa baada ya watu fulani kuondoka kwenye maisha yetu. Kuna watu tumeendelea kubarikiwa na Mwenyezi Mungu kwa sababu tumeondoa zile laana ambazo zilikuwa karibu yetu. Wale watu ambao ni wabaya kwako wanakutumia pale ambapo wewe una shida nao hawapo, lakini wewe upo, wakiwa wana shida na wewe wanakufata na wanakutumia. Leo hii Mwenyezi Mungu ninayemwabudu kanituma kukwambia wewe unayetizama hii video, acha kutumika na acha kulazimisha watu wasiofaa waendelee kuwepo kwenye maisha yako. Kuna baraka unazifunga, kuna watu unawafanya wasisogee karibu yako. Yaani kadri unavyozidi kukaa karibu na watu fake kwenye maisha, kadri unavyozidi kukaa na watu wasiofaa, ndivyo vile ambavyo watu wanaofaa wanajitenga na wewe. Lakini pale ambapo watu wasiofaa ukawafungulia mlango waondoke, wale watu wanaofaa watakuja wengi na zaidi na zaidi kwa ajili ya kukusaidia. Huenda sasa hivi kuna hali unapitia maisha magumu, ni kutokana na watu wa karibu wanaokuzunguka. Ukibadilisha watu wanaokuzunguka karibu yako, utakuwa umebadilisha maisha yako na maisha yako yatakuwa mazuri. Wewe unaitizama hii video unaelekea kuwa tajiri na unaelekea kufanikiwa, kwa sababu haujaipata hii video, haujaiona hii video kwa bahati mbaya. Hii video imekuja kwako kwa makusudi, kwa sababu Mwenyezi Mungu anahitaji kubadilisha maisha yako. Type amen, lakini pia share hii video kwa watu ambao unadhani wanatakiwa waipate, watoe watu wasiofaa kwenye maisha yao. Mimi niko hapa, mtoto mdogo mwenye pesa nyingi, kiongozi wa chama na serikali. Ukiniona mimi, yo umeona hela.